Na mimi niseme Wakipsigis na Wakalenjin hawakufukuza mimi kwa kazi. William Ruto ndiye alinifukuza. Na nyinyi mlimwambia asinifukuze, mlimwambia? Si sasa amepata matatizo? Si alikuwa mjeuri? Si huko kwetu amekataliwa na kila mtu? Huko ndiye aongee na mtu lazima alipe. Hawezi ongea na mtu bila kulipa. Na kupigiwa makofi 2,000. Kucheka 1,000. Si alipata matatizo? Na huyu marehemu Johana Ng'eno alilazimishwa na William Ruto kunifukuza. Alilia machozi, akaambiwa usipofukuza Riggy G nitakufunga jela. Akakuja akalia kwangu akaniambia mimi siwezi, afadhali aniue. Nikamwambia hapana, kwa sababu inaonekana wale wengi wamepewa pesa wanifukuze kuliko upate shida watoto yako waumie, wewe enda tu weka kidole. Akaweka akiwa na uchungu sana, na ndiye alibaki rafiki yangu. Mimi siku anajua ati nitafukuzwa na yeye ataenda mbele yangu. Nilikuwa nafikiria tutapatana hapo mbele, kwa sababu tulikuwa tumeketi nikiwa na yeye Kisumu na tukapangana mambo ya 2032 na Johana Ng'eno. Kuna vile tulipanga, tukasema hii Ruto wacha tumsukume mwaka 10 pale mbele, mimi na yeye tupangane 2032. Tulikuwa tumepangana na Johana Ng'eno, lakini ya Mungu ni hayo. Sisi tumekubali tukiwa na uchungu. Johana Ng'eno wetu alienda, hakuna shida, lakini lazima tutatafuta haki kwa familia yake na watu wake. Umenipea hiyo kazi ya kutafuta haki ya Johana Ng'eno, niendelee kuzungumza na kuchunguza. Si unajua mimi najua kuchunguza. Juzi Ruto ameandika speech, kabla hajasoma nimetangaza ile iko ndani yake. Mimi pia ni kali. Ukisikia nikiwaambia Ng'eno aliuawa, it is that way. Iko kitu mimi nimebaki kidogo niseme, na kuna mtu atafungwa. Yeah. Wewe nyinyi muliua Johana Ng'eno ati mkuwe kingpin ya Kalenjin. Hakuna kingpin, mtakuwa mtaenda jela. Mtaenda jela. Mtakuwa jela. Mkifikiria ati utamwaga damu ya mwanaume mwingine ndio uchukue uongozi. It is very immoral to kill another human being so that you can take leadership. Ukitaka uongozi utafute umaarufu kwa watu. Kuja ongea na hiyo Kipsigis, ongea na Wanandi, ongea na wengine. Sasa kwa nini uondoe mwingine kwa sababu ya uongozi? Sasa wane, oh, kuja andika statement, uandike kwa nani? Wale wanasema ukaandike ndio wenye kumuua. Si utakuwa mjinga? Kwani unaweza enda andika statement kwa wale watu wameua mtu? So sisi tunaendelea kutangaza. Tumesema wale tunaamini ni Waingereza ama Wamarekani, Scotland Yard ama FBI. If William Ruto does not order that investigation next year, serikali yetu mpya tutafanya hivyo.